Yes, mambo vipi mtazamaji wa QTV Tanzania? Jukumu lako ni moja tu, kudondoka QTV pale Tanzania YouTube, kusubscribe, kulike, kushare, kucomment ili kupata info zote za kiburudani kutokea pande za Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Tuko na Kiredio, atazungumza mambo mengi sana ambayo yametrend kutokea katika mitandao pia na maisha yake kwa ujumla. Wewe inakuaje mzee?
Shwari sana.
Kama kawa.
Kama kawaida ndugu yangu.
Leo nimekuona katika birthday ya mwanao Shafi. Uwepo wako hapo umekuwa mkubwa kabisa. Una nini cha kumzungumzia Shafi pia
Tumekuja kusherehekea maisha ya Shafi. Shafi ni mwanangu. Ilikuwa lazima nije. Shafi ni jirani yangu. Nisingekuja angeniloga. Kwa sababu nyingi ambazo nimefanya, Shafi nimetoka naye huko nyuma tangu hatuweza kuitana hapa. Kwa hiyo kama leo ameniita lazima nitokee.
kuhusiana na content zako ambazo unakuwa unazifanya? Yule mdada mlikutana vipi? Ni nani alikuunganisha naye pia yule mdada?
Kama nilivyosema kwenye interview ambazo nimefanya nyingi sana, kwa sababu yani mpaka swali lanichoshaga. Pile mimi nimekutana, nilifanyaga naye challenge, bwana wake akaona, akanipa kazi. Mimi nikafanya kazi. Ndio ikawa kama mlivyoiona pale.
Sasa baada ya yule mdada kureact kama vile alivyo react, nini kiliendelea baada ya yule mdada kuondoka pale? Baada ya kurudi nazo ilikuwa ni gari pamoja na maua, si ndio? Nini kiliendelea hapa katikati?
Mimi nilirudisha gari, baadaye walinitafuta, nifute video, nikawa block. Nikaweka kindege, nikamalizana nao. Vingine vyote mimi nikaja kuona tu interview clubs. Yaani vitu vingine vyote mimi nikabaki kuangalia kama nyie kwamba kuna interview clubs, kuna hichi, kuna hichi. Basi sina mawasiliano nao mengine yoyote.
Sasa Kiredio, mimi nakurudisha nyuma kidogo. Tumeona ni dada Setfebi ambaye ni dansa alizungumza kwamba mastaa wa TikTok na sasa hivi mnaibiwa sana account, ukiwemo na wewe pia ambao wamekuibia account. Mimi nataka kujua ilikuwaje mpaka wakakuibia account, ama ni nani, ama kuna watu ambao umejua kwamba hawa ndio wameibia account, ama una mipango gani nayo ile account ambayo wamesha kuchukulia?
TikTok watu hawaibi account. Kwa mimi siwezi kusema eti ni watu wameiba account. Ila watu pia ndio wanaweza kuwa wametumika TikTok wakafunga account. TikTok wao wanafunga account. Ukiripotiwa sana wanaifunga, yani wanaipoteza wao TikTok wenyewe. Kwa hiyo wanaweza wakaamua kukaa, wakaamua kukuripoti. Kwa hiyo ni account ambazo zimechukuliwa sana na TikTok. TikTok kuna sheria nyingi sana ambazo watu hawazijui. Kwa sababu unaweza kuwa unavunja pia sheria bila kujua wewe. Ushangaa tu unaletwa umefanya 1 2 3. Sasa hii ya mara ya mwisho hatukupewa warning yoyote. Yaani kwa mara tumefanya nini? Ni account ziliondoka tu pap.
Kwa vijana wengi sana unawa inspire kuhusiana na kitu ambacho unakifanya. Sasa nataka uwasanue leo wana kupitia QTV kwamba TikTok ni mtandao ambao ukijiunga unaingizaje fedha, unajiunga kwa sheria zipi mpaka unaweza ukakupa fedha.
TikTok inabidi kwanza cha kwanza utengeneze content, utengeneze mashabiki. Mashabiki zetu ni wengi sana. Kuna mashabiki wenye hela, kuna mashabiki ambao hawana hela. Kuna watu ni matajiri sana, wana kila kitu kwenye maisha yao, lakini anakaa ndani kwake na kuangalia kiredio. Sasa ukishakuwa TikTok unatengeneza content, yule jamaa akawa ni shabiki yako au ni mdada akawa ni shabiki yako, ana hela tu. Ukiwa unaingia live anakupa gift. Hizo gift ndo hela zenyewe. Yaani unaweza kuwa uko live, mtu anakutumia, sio unasikia mtu anakuambia mimi nimetumiwa Simba, sio nimetumiwa nini? Yule Simba ni 300,000. Kwa kutumia Simba moja maana amekutumia 300,000. Kwa hiyo unaweza kuja ukaitoa in terms of money ukapata hela mkononi. Kwa mpaka utengeneze hela TikTok unabidi wewe umeshafanya kazi kubwa sana, ni star, yaani ni watu wanakupenda. Unaweza ukaingia live watu wakadiriki kukutumia hela. Uta mtu yuko Marekani. Ni Mtanzania ambaye anaishi Marekani na maisha yake mazuri. Anapenda anachokifanya. Kwa hiyo akikuona live anasema ah, jamani kiredio. Jamaa nampenda, ngoja nimpe tu 300,000 au nimpe milioni 1. Ndio ambacho tunatengeneza hela TikTok.
Yeah. Mimi nataka uzungumze leo. Umeshajua TikTok unaingizaje pesa na kuona pia huko YouTube pia unajua mtandao ule unaingizaje fedha, unajua tasnia nzima hii ya burudani ama tasnia nzima ya entertainment inaingizaje fedha. Mimi nataka utusanue leo. Mr. Diamond amesema ametapeliwa kama bilioni 4 katika issue yake ya private jet. Leo nataka utusanue hii ulivyoisikia kwa mara ya kwanza, wewe kwako ulitafsiri vipi kwamba bilioni 4 na unaamini kweli alitapeliwa kupitia kuzungumza kwake kule?
Mimi hapa sio mtu wa kujaji sana. Mimi ni mtu wa kusikiliza na kuacha. Kwa mimi nilivyomwona Diamond vile amesema amepata bilioni. Mimi ni mshabiki mkubwa sana wa Diamond. Nikaiangalia ile clip, Nika swipe nikahamia kwa Bongo Trending, nikatoka nikahamia kwa Haji Manara, nikatoka nikaingia kwa Messi. Mimi nikaenda na mambo yangu. Kwa hiyo sijawaza chochote wala sina chochote kwenye maneno yake ndugu yangu.
Yeah. Mimi nataka utuambie sasa leo kwamba ni kuna challenge gani ama yani kitu ambacho ulikifanya mpaka wewe ukasema kwamba hiki kitu hiki hapa nimekwama, hapa nimekutana na challenge kupitia vitu ambavyo unavifanya.
Mimi nishafanya vitu vingi sana ambavyo pia siposti vingine. Kwa sababu tunakwama, tunatukana, oh kiposti hiyo mimi nakupeleka polisi au post. Kwa hiyo tunapitia changamoto nyingi ambazo siwezi kuzielezea, ni nyingi sana. Hizo mnazoona tunapost hizo ndio kwamba afadhali, hizo zina uafadhali. Ila kuna challenge ambazo nyuma ya kamera hatuposti, ziko nyingi sana ambazo tunapitia matatizo mengi.
Cha kumalizia na QTV Tanzania tusanue, leo upo na mwanao Shafii. Cha kumalizia kabisa ukiachana na kile cha mwanzo, una nini cha kumwambia Shafii? Leo anatimiza miaka kadhaa.
Shafi nachocha kumwambia ni atulie. Wanawake wengi sana. Shafi atakuja kuumwa UTI za kichwa. Shafi ni mwanangu, atulie. UTI zitamuua.
Umetisha sana.
Shukrani sana.
Safi. Hii ilikuwa ni QTV Tanzania, tulikuwa na KIREDIO, moja kati ya vijana ambayo wana inspire vijana wengi sana kutokea Tanzania kuhusiana na vitu ambavyo anavifanya. Till next time, bye bye.